Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nimekuja na title nasema yote yanawezekana kwa msimamo. Yaani ili uweze kutokeza matokeo yoyote inategemea sana msimamo. Bila msimamo hata kwenye biashara hauwezi kufanikiwa. Bila msimamo hauwezi kutokeza faida yoyote. Inategemea msimamo. Ili uweze kufika mahali popote inategemea msimamo, kwa sababu kwenye hii dunia kuna vita za kila namna. Iwe kwenye kazi kuna vita za kila namna. Iwe kwenye wokovu kuna vita za kila namna. Lakini tunafanikiwa ni kwa sababu ya msimamo. Msimamo. Msimamo ndo kitu pekee kilicho na uwezo wa kutokeza matokeo. Kama unahitaji matokeo yoyote kwenye wokovu, basi kinachohitajika ni msimamo. Ni msimamo au mtazamo sahihi, mtazamo imara katika jambo ambalo unakuwa umeliamini, unalisimamia hilo hadi litoe matokeo. Hadi litoe matokeo. Pendwa, si wengine hapa nimefika mpaka naongea klipu hii, mpaka naongea klipu hii. Nimepita milima na mabonde. Nimepita milima na mabonde kwenye wokovu huu. Nimepitia mateso ya kila namna, nimepitia dhiki za kila namna, nimepitia mashaka ya kila namna, nimepitia wasiwasi wa kila namna, nimepitia hofu za kila namna, kulala mapolini, kutengwa na ndugu, kutengwa na marafiki kwa sababu ya huu wokovu. Lakini bado nilibaki na msimamo, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele milele. Yaani matokeo yote ili yaweze kutokea panahitaji msimamo. Nimejaribu kuangalia hata kwenye upande wa kazi ninayofanya, kazi ya kuuza viatu. Nimekuja kuona kwa sababu tulianza wengi tunauza viatu. Nashangaa ananiacha mmoja mmoja, tunabaki wachache kwenye kuuza viatu, wengine wote wanakimbia. Lakini mimi nimeendelea kukaza tu kwenye kuuza viatu. Naona matokeo yanazidi kutokea, nikagundua kwamba kumbe penye msimamo ndipo palipo na matokeo. Kwa sababu hata pia Mungu hutembea na watu wenye msimamo. Watu ambao hata kama ni kwenye maombi wanakuwa na msimamo, kwa sababu hawaombi tu ili kutimiza sheria, bali wanaomba ili watokeze kitu fulani, na wanahakika kwamba kupitia haya maombi hiki kitu inawezekana kutokea. Hiki kitu inawezekana. Kwa hiyo kwa maombi nahitaji maombi yenye msimamo. Kama ni kazi nahitaji msimamo. Kikubwa tu uwe umehakikisha kwamba hii kazi kweli kweli ina matokeo, hata kama ni madogo, hata kama ni matokeo machache, lakini una hakika nayo, una hakika nayo. Hapo isimamie. Iwe kuna siku utauza, bado simama na hiyo kazi. Iwe kuna siku hautauza, bado simama nayo hiyo kazi. Nakumbuka siku ya kwanza wakati nauza viatu, siku ya kwanza tu nilipoenda kuuza viatu, walikuwa wamesifia ile kazi kwamba hii kazi ni nzuri, hii kazi ina faida. Lakini siku ya kwanza tunauza viatu, nikaingia mtaani. Siku ile nilizunguka tangu saa 5 hadi saa 3 usiku, sijauza hata pea moja. Sijauza hata pea moja. Lakini bado kwenye ufahamu wangu niliwaza, nikasema hapana, huku kwenye viatu huku nitahakikisha mpaka njia imetokea. Nitahakikisha mpaka njia imetokea. Nilisimama, niliendelea kupambana kuuza viatu. Hata ukiangalia saa hizi unakuta tu unashika vilaki laki kadhaa, vilaki kadhaa tu unavishika kupitia msimamo. Lakini ningekuwa sina msimamo, ningesema kwa sababu ya ugumu huu basi niache tu kuuza viatu nihamie kwingine. Kiukweli nisingeweza kupiga hatua hii wala nisingeweza kuyajua haya ambayo nakushirikisha wakati huu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikuache na tafakari hii, kwa sababu watu wowote ambao wana mshindo kwenye Biblia, cha kwanza kabisa walikuwa na msimamo sana kupitia kwenye imani waliokuwa nayo, walikuwa na msimamo sana. Ukisoma akina Meshaki, Shadraka na Abednego, wanasema mfalme aliposikia kwamba hao watu hawataki kuisujudia sanamu, wamebaki na msimamo wa kusimamia ibada zao, kusimamia Mungu wao. Mfalme akawaambia akasema, jamani, je, ni kweli kweli hamtaki kumsujudia Mungu wala sanamu niliyosimamisha, ni kweli hamtaki? Wakasema, mfalme, hakuna haja ya kujibu, hakuna haja ya kujibu, kwa sababu wewe unajua Mungu sisi ametubadilisha, Mungu ametupa akili, Mungu ametupa uwezo, hata tumekuwa bora kwenye hizi wilaya umetuweka sisi ndo wakubwa, ni kwa sababu akili tulizonazo zimetokana na huyo Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusujudia kitu kingine, tunamsujudia yeye pekee aliyetusaidia na kutufikisha hapa. Kwa hiyo hamna haja hata ya kukujibu. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia Aweza kutuokoa na tanuru ile iliyokuwa ikiwaka moto, naye atatuokoa. Anasema ndipo Shadrach na ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu, akaamuru mara moja wale watu watupwe kwenye moto. Lakini walipotupwa, Mungu mwenyewe alikuja kuonyesha umuhimu na maana ya msimamo, kazi ya msimamo. Yaani bila msimamo hakuna matokeo yoyote yanayoweza kutokea. Kikubwa, usiwe na msimamo kwenye vitu vya ovyo. Usiwe na msimamo kwenye vitu vya ovyo. Usiwe na msimamo. Kuna wengine wana msimamo kwenye vitambaa, ana msimamo kwamba si kanisa letu mwanamke lazima avae kitambaa, sisi kanisa letu mwanamke sijui lazima asisuke nywele, sisi kanisa letu mwanamke lazima asifanye. Ni kweli yote hayo ni mema, lakini unaangalia kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo, tatizo kubwa sio kusuka nywele, tatizo kubwa ni kwenye moyo. Moyo ukibadilika, hizo nywele tutaona tu matokeo, mtu anabadilika mwenyewe. Sio ile unafunga, ni kweli kitambaa umeweza kutii, unafunga kitambaa kichwani, unafunga kitambaa mwanamke, lakini bado moyo mchafu, moyo na hasira, moyo na tamaa, una majibu mabaya, una madeni kila kona, alafu ni mwongo na wadanganya wanaokudai, alafu nafunga kitambaa, unasema kanisa letu ni lazima kufunga kitambaa. Yaani hapo ni heri usifunge kitambaa lakini ulipe madeni unayodaiwa. Ni heri usifunge kitambaa lakini uwe na amani na mme wako, uwe na amani na watu wote, uwe ni mtu ambaye ni mtakatifu. Hata ukifunga kitambaa, kitambaa kinakuja kuweka muhuri tu. Kwa hiyo usiwe na msimamo kwenye kitambaa ikiwa moyo na dhambi. Usiwe na msimamo kwenye kusuka nywele au kuto kusuka nywele ikiwa moyo wako bado na dhambi. Hakikisha umezitoa dhambi ndani yako, ndipo hata unapoambia watu wasisuke nywele kweli wanakuona hata wewe kweli tabia zingine kweli umezishinda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usimamie kubadilika tabia, msimamo kwamba nasimamia lazima nibadilike. Huu moyo huu lazima ubadilike, huu moyo lazima uwaze mema kwa ajili ya mtu mwingine. Hiki kinywa changu lazima kibadilike, hiki kitu nakisimamia. Yani hiki kinywa ni kweli kina maneno mengi sana kusema, nikiwa mbele za watu naongea nalopoka lolote. Sasa hiki kinywa nakisimamia, lazima niongee point, lazima niongee point. Kwa hiyo unakuwa na msimamo kwamba sikubali kutenda dhambi. Kama ni binti umeokoka, basi hakikisha muonekano wako, mawazo yako, maneno yako, macho yako yanaonyesha msimamo ya kwamba kweli wewe huwezi ukarubuniwa, huwezi ukadanganywa. Yaani msimamo ndio utakao kufanya uje ung'ae sana baadaye. Utakuja ung'ae msimamo sahihi. Msimamo sahihi. Kwa msimamo, Mungu anathamini sana msimamo. Kuna watu wanaweza kukutana na misiba, kufiwa na wazazi. Yaani unakuta umeokoka tu lakini unakuta umefiwa na wazazi, ili shetani anaweza akaleta hiyo tufani na huo upepo na hayo mawimbi ili uache wokovu. Lakini hapo panahitaji msimamo kwamba hata ndugu zangu wafe wote, nibaki peke yangu, mimi nitasimama na imani peke yangu. Nakumbuka nilipokuwa naokoka, ndugu zangu walinitenga. Babangu mzazi aliwahi kuongea akasema, basi kwa kuwa umekataa kututii sisi wazazi wako, unajifanya unaenda huko kanisani, basi ukienda huko kanisani usirudi tena hapa nyumbani kwangu, ukapitiage hiyo hiyo usirudi tena. Mimi nilisema basi potelea mbali, liwalo na liwe, ni heri nisirudi kwako ewe mzee, ni heri nisirudi nyumbani kwako, lakini nisimame na imani iliyonipa raha, iliyoniponya miguu kwa kamoto, nisimame na hiyo imani. Mpendwa, kipindi kile nilitengwa, nibaki peke yangu, marafiki zangu wote waliniacha, nikawa nashinda tu polini peke yangu, naenda kulima huko niko peke yangu, naenda kuchunga ng'ombe peke yangu, narudi, naenda kuvua samaki niko peke yangu, naenda kuchimba bwawa niko peke yangu. Nilikuja nikabaki mpweke, lakini sikuacha imani. Hadi ilikuja ikafika wakati wazazi wao wenyewe walijirudi, na mpaka sasa wananiheshimu kwa heshima kuu. Ni kwa sababu ya ule msimamo, na najua mimi nakokwenda nitakuwa moja ya kiumbe mwenye mshindo sana duniani. Kwa nimeona nikushirikishe taito hii ya muhimu ambayo ukiweza kuishi itakuleta kwenye matokeo makubwa sana. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na watu wenye msimamo sahihi, msimamo yani ambao hawawachi wokovu kizembe kizembe. Neema ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.